Warahibu wa dawa za kulevya kutoka katika mji wa Tunduma mkoani Songwe wameomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya magenge ya wauzaji wa dawa za kulevya katika mji huo wa mpakani mwa Tanzania na Zambia ili kuwanusuru vijana ambao nguvu kazi ya taifa letu. Hii ni ripoti ya mwenzangu Kenneth Ngelesi kutoka Songwe ikieleza zaidi.
Wakizungumza baada ya kikao kazi kilichofanyika mjini Tunduma mkoani Songwe na kuhusisha wadau wa kupambana na vita dawa za kulevya, warahibu hao wamedai kuwa kumekuwa na ongezeko la vijana kujiingiza katika janga hilo, hivyo ni vyema serikali ikachukua hatua za kudhibiti magenge yaliyopo mitaani.
Kama unavyosema Mheshimiwa Kamishna Jenerali kwamba umedhibiti sana madawa ya kulevya, lakini kwa Tunduma hapa kando kando ya mipaka biashara hizi zinaendelea kufanyika, na maeneo ya Kilimanjaro biashara hizi bado zinaendelea kufanyika. Tungependa ufanye kama vile ulivyofanya Mwanza, kuteketeza wafanyabiashara hao na kuangamiza kabisa. Na hapa Tunduma tungepiga sana vita, ufanye kitu hicho ili dawa hizi zisije zikaonekana tena, dawa za kulevya, kwa kuwa nguvu kazi ya taifa bado inaendelea kuteketea.
Shauri kwa kamishna, huyu kamishna wa kitengo cha madawa, tulikuwa tunaomba ushauri kwa wale wenzetu wanaotumia mesadoni, ambao wanatumia mesadoni alafu wanatoka eneo la mesadoni wanafika sehemu ya maskani kwenda kuchakachua kutumia yale madawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate sapota ya wale watu ambao hata wakifika sehemu ya Mati Clinic wao wanapimwa sampuli ya mkojo waangaliwe, endapo tujue kinachowasaidia vipi, au la wafanye hata doria za kwenda kuwakamata wale watu wanaowauzia ndugu zetu haya madawa wanaofanya hadi kuchakachua.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama kutoa taarifa za uuzaji wa dawa za kulevya.
Kama jijini Dar es Salaam tumekamata wengi ambao walikuwa wanatumia hizi methadone wakaacha wakaingia mtaani, ili waje watusaidie kuweza kujua hizi dawa wanapata wapi, na wale ambao wanawauzia dawa ndio operation tumezifanya, tumekamata, na ndio imetupelekea mpaka tukapata pia ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaomba sana, ukiona mtu anatumia methadone na anaenda mtaani, hata kabla hatujampima, tunaomba utoe taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Lakini vijiwe vyote tutafanya operation nchi nzima kwa kushirikiana na vyombo vya dola vilivyoko katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo ni miongoni mwa wadau walioshiriki kikao hicho. Anasema vita dhidi ya dawa za kulevya ni mtambuka, hivyo kila mmoja ana wajibu wa kushiriki.
Unaweza ukafikiri hii vita ni vita ya watu wengine, kwa sababu kwako haijakufikia. Siku ikikufikia ukayakuta madhara na ukayapata madhara, utaona umuhimu wa kuishiriki vita hii kwa vitendo. Tujue tuna wajibu sisi, tumepewa dhamana. Tukiacha tukafikiri tunafanya kawaida, tukishiriki tukaruhusu watu wapitishe na wafanye kama hivi. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kuplay part yake kwenye vita hii.
Toka mji.